Yes, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Spoti Mseto, karibuni sana. Leo utakutana nasi katika kipindi cha Spoti Mseto, tutakuchambulia mambo mbalimbali ya kuhusia michezo nchini Tanzania, lakini pia ushiriki wetu katika ligi ya klabu bingwa ya Afrika, lakini na katika kombe la shirikisho ambayo timu zetu mbili Yanga na Simba zimeingia. Lakini kwa kuanza tutaanza ligi ya ndani, lakini kabla ya yote, awali ya yote, tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo, kwa kutuletea hamasa, kwa kutuletea amani, lakini kwa kutuchagiza tuweze kupenda michezo na kupenda maendeleo. Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena. Hem, tuende moja kwa moja katika ligi ya ndani tuangalie msimamo wa ligi mpaka leo katika tarehe 4 ya mwezi wa 10. Tukiangalia timu inayoongoza ligi ni Singida Black Stars ambayo imecheza mechi sita ina pointi 16. Lakini timu inayofuata ni Simba Sports Club ambayo imecheza mechi tano ina pointi 13. Inafuata Fountain Gate ambayo imecheza mechi saba ina pointi 13. Yanga Sports Club ina pointi nne, imecheza mechi nne ina pointi 12. Lakini Azam FC imecheza mechi saba ina pointi 12. Tukiangalia tu hizi timu kubwa za juu hapa, tunaangalia zaidi kwenye Yanga na Simba ambao ndio inaleta ushindani, na tukikumbuka kwamba tarehe 19 kuna dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa pale kati ya Yanga na Simba, tutaona shughuli yao. Tukiangalia Simba imecheza mechi tano, imeshinda mechi nne zote, lakini mechi ya jana imepoteza mechi yake kati ya Simba na Coastal Union wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima wa pale. Ilipoteza ile mechi Simba, imetoka kwa goli 2-2. Hicho ni kitu kimeisababisha Simba ipoteze mwelekeo kwa sababu ina mechi tano lakini na pointi kumi na ngapi? 13. Wakati tukimwangalia mpinzani wake ana faida kwamba ana mechi nne ana pointi 12. Maana yake ni kwamba Yanga imeshinda mechi zote zilizochezwa, na mwisho kabisa Yanga iliwashinda TP Lindanda ya Mwanza pale, iliwafunga goli nne, ilianza kurudisha ule mchezo wake wa kufunga magoli mengi mengi. Kwa hiyo ilijiokotea pointi tatu za muhimu, lakini na magoli manne kutoka kwa TP Lindanda wale wanapamba wa Mwanza, hapo mechi ilichezeka pale Chamanzi. Kwa hiyo Yanga ina nafasi kubwa ya kuongoza ligi kwa sababu imecheza mechi tano, lakini vile vile imeshinda katika mechi zote, imeshinda mechi zote tano. Kwa hiyo ina pointi kumi na ngapi? Ina pointi 12. Imecheza mechi nne na imeshinda mechi zote, wakati Simba imecheza mechi tano. Ina maana Simba imemzidi Yanga mechi moja, wakati Simba imemzidi tena Yanga pointi ngapi? Pointi moja. Hii ni hatari kwa Simba, na inayofuata mechi ni dabi kati ya Yanga na Simba. Lakini tukiangalia timu zote zimekuwa imara sana. Tukiangalia huko nyuma tumeangalia Simba Sports Club imecheza na Dodoma Jiji, wametoa draw tena ya penati. Lakini vile vile tukiangalia Yanga pia ilicheza na Ken Gold kabla ya mechi ya mwisho kucheza na Pamba ilicheza na Ken Gold wakapata ushindi wa goli moja pia. Kwa hiyo ushindi kwa huko nyuma ulikuwa ni ushindi mwembamba. Yanga imekuja imefungua ule mtindo wake wa kupiga magoli mengi kwenye mchezo wake kati ya yake na TP Lindanda ya Pamba ambapo aliloa magoli mengi na ameibuka kinara Max Nzengeli, ameibuka kinara, ndio mfungaji mzuri, lakini ameassist magoli mengi sana. Yes, tumeangalia hali ya kimichezo iliyopo nchini Tanzania. Twende katika hali ya kimichezo iliyopo nje ya Tanzania ambapo tuna kombe la klabu bingwa ya Afrika, lakini pia vile vile tuna kombe la shirikisho. Kombe la klabu bingwa ya Afrika wanaoshiriki ni ndugu zetu Yanga. Yanga wanashiriki katika kombe la klabu bingwa ya Afrika ikiwa imepita na timu kadhaa. Hapa tunaona kuna timu kama Al Ahly FC, tunaangalia Al Ahly ya Sudani, tunaangalia Asfal Club, tunaangalia AS Maniema Union, lakini tunaangalia Belouizdad, tunaangalia ES Tunis, tunaangalia Orlando Pirates nazitaja kwa nani, lakini tuna TP Mazembe, tuna Raja Casablanca, tuna Mamelodi sawa bana, tuna MS Alger na Yanga Sports Club. Hizi ndio timu ambazo zimeingia katika hatua ya makundi katika klabu bingwa ya Afrika.
Tukija kwenye upande wa Simba ambapo imeingia katika kombe la shirikisho, tutaangalia ni timu gani ambayo imeingia nazo. Simba Sports Club imeingia na Al Masry, imeingia na timu ya AS Momas, imeangalia, sorry, timu kama Enyimba FC, tukiangalia RS Berkane, tunaangalia UMS Alger, tunaangalia kama Zamalek nayo imeingia, tumeangalia timu kama SD Lunda, tunaangalia timu kama Orapa United na timu zingine zote hizi. Hizi ni timu 16 ambazo zimeingia katika hatua za makundi pamoja na Simba. Draw ya kuzitambua kwamba ni timu gani zitaingia kwa makundi gani, tukianzia katika upande wa klabu bingwa ndio itaanza. Draw ya kwanza itaanzia upande wa klabu bingwa, ilete ya klabu bingwa tuone itawekwa katika makundi ya timu nne nne. Sasa tutakuja kuangalia kwamba Yanga Sports Club itaingia katika kundi lake la timu nne pamoja na timu gani kati ya hizi ambazo zimeonekana hapa, Yanga itaingia na nani? Lakini vile vile tutakuja kuangalia Simba Sports Club itaingia na nani katika hizi timu ambazo zimeingia katika kombe la shirikisho la Afrika. Sisi kama wazalendo kwanza tunaziombea timu zetu zote ziweze kutuletea makombe. Tukiangalia timu ya Simba imeongeza usajili wa nani wa huyu anaitwa nani? Anaitwa Mpanzu. Mpanzu amekuja kwa ajili kuongeza kikosi cha Simba kukiongezea nguvu, lakini tukimwangalia Ateba anazidi kuimarika, anazidi kuongeza magoli. Tunamwangalia watu kama wakina Shabalala, watu kama wakina nani hao, wakina Mutale, wakina Joshua Budo Mutale, wakina nani, wote wameimarika. Tunaona timu ya Simba inaendelea kuimarika vizuri sana. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba watani wana uwezo wa kutetea ushindi katika kombe la shirikisho la Afrika. Lakini tuje kwenye Yanga tena, tunaona Yanga inavyocheza mpira wa hatari kabisa. Hii ni Sport Mseto inakuletea hizi habari yote. Yanga tukiangalia ikiongozwa na kocha wake kama Gamondi, ina wachezaji wengi wazuri kuanzia kipa wake Diarra, lakini ukiangalia safu yake ya ulinzi ikiongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni. Tukiangalia maforward midfielder, tukimwangalia Mzize wanafunga, tukimwangalia Max Nzengeli anafunga, tukimwangalia Pacome, tukimwangalia watu kama wakina Aziz Ki, tukimwangalia baba lao Babu Chama, Babu naye anafunga, ana assist. Kwa hiyo nikiangalia kama timu ya Yanga, timu imekuwa bora sana, ina uwezo wa kushindana katika maeneo yote mazuri vizuri kabisa. Hii ni kusema kwamba kwa sasa hivi tukiangalia ligi yetu ya Tanzania sasa hivi inaingia katika ligi bora tano kwa sasa, ila mimi ninavyoiangalia sasa huko mbele tutakuwa katika ligi tatu bora, kwa sababu ukiangalia wachezaji karibia wote wanacheza katika timu zao za nini, za taifa. Watu kama wakina bingwa kabisa kama Ateba yupo katika timu yake ya taifa, nafikiri ni Kameruni huyu. Tukimwangalia watu kama wakina Budo Mutale, watu kama tukiangalia wachezaji wetu wazao hapa Tanzania wakina Shabalala, wakina sijui wakina hawa wakina nani hawa wakina Mwamnyeto, sijui wakina, yani wachezaji wetu wengi wakina wanacheza katika timu zao za nini, timu zao za taifa. Hii yote ni kusema kwamba Tanzania sasa hivi inaimarika sana katika masuala ya michezo. Kwa hiyo tukiangalia katika ligi ya wanaume tumesonga mbele sana, yani tuko mbele sana, hakuna matatizo. Lakini tukija tukiangalia kwenye Simba Queens na Yanga Queens tumeona katika ngao ya jamii tumeona pale kwanza walikipiga Simba, walikipiga Simba Queens na Yanga Princess si kwa tabu kabisa. Simba wakapigwa wakaloa kwa penati pale, tukawaona wachezaji wazuri pia wa Yanga Princess waliocheza kama wakina Asha, wakina nani walicheza vizuri, wakina Rita ambaye ni golikipa alinyakua mipira vizuri kabisa upande wa Yanga Princess. Lakini pia vile vile tukaangalia katika fainali JKT wakaipiga Yanga Princess, kwa hiyo sio mbaya. Katika kipindi cha Sport Mseto hatuchagui, tunaangalia michezo ya wanawake, lakini tunaangalia mchezo wa wanaume. Hii ni kusema kwamba timu ya Simba ipo imara, lakini timu ya Yanga pia ipo imara Sana, ina uwezo wa kushiriki katika michezo yoyote ile na kutufikisha katika nini, katika kile kilele cha ubora. Sisi kama Watanzania tunasema tukiwa tunampongeza kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan, tupige dua letu sisi Watanzania tukiwa tunampongeza kabisa Daktari Suluhu Hassan, na anazitoa zile milioni 5 5, ananunua magoli kwa kila goli litakalopatikana. Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu bingwa kabisa, na huyu ndio mfariji mkuu wa taifa, mwanamichezo namba moja, atanunua goli kwa milioni 5. Tunaiombea Simba, Simba iende ikashinde, Ateba awende kufunga magoli, Elie Mpanzu ambaye amesajiliwa hivi karibuni na ataruhusiwa kucheza sasa siku hiyo, ehe, naye aende akafunge magoli. Tuangalie nani mwingine hao, wakina Mutale, wakina Budo Mutale, wakina Awesu Awesu wakafunge, wakina Kamara wasifungwe, ili tuweze kwenda kuchukua kombe la nini, la Shirikisho la Afrika, na hiyo kitu kinawezekana. Twende kwenye Yanga, tunaiombea dua Yanga. Yanga iende ishinde, Diarra anyakue mipira yote itakayopigwa, tukimwangalia Aziz Ki aende akafunge, Babu Chama aende akafunge, Pacome nambari 26 mgongoni aende akafunge, Aziz Ki aende akafunge, Mzize akafunge, Maxi Nzengeli aendeleze ubabe wake, Ayo Kwasi naye aende akafanye manjonjo yake. Basi tuhakikishe kwamba Yanga nzima nayo inashinda, inatuletea makombe. Makombe mawili ya Afrika haya yote mimi ninavyoyaona yanakuja Tanzania. Yote hii ni kwa sababu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na hiki ni kipindi cha Spoti Mseto. Goli likiingia nyavuni halina mashaka, tunahakika kwamba Yanga Simba itashinda. Lakini tuiombee pia timu yetu ya taifa. Tumeona tumeita kikosi cha timu ya taifa sasa hivi kimekuwa ni bora, wachezaji wengi wametoka ndani, lakini na Samatta naye anarudi ndani ya kikosi cha taifa. Samatta naye anarudi ndani ya kikosi cha taifa, sio masiara jamani. Tuna uhakika kwamba tutashinda magoli katika kikosi cha taifa. Makipa wetu Ali Salum wazuri wanarudi katika kikosi cha taifa. Watu kama wakina Manula watashauri. Unajua sasa hivi tuna wachezaji wengi wasioweza kucheza watashauri. Hiki ni kipindi cha Spoti Mseto. Njooni msubscribe channel yetu ya YouTube. Mtaona hiki kipindi ndio kinaporushwa kila siku, na tutakuwa na vipindi vingi sana vinavyohusiana na mambo mbalimbali. Ila kwenye spoti leo tuseme Spoti Mseto ndio habari ya mjini. Ni Spoti Mseto na mchambuzi wako Comrade Ali Maftah amekuja anasema kwamba sasa hivi tunajiunga pamoja Yanga Simba tukienda nje, lakini kwenye dabi ya tarehe 19 tunasema litakufa jitu pale kwenye uwanja wa Mkapa pale tunaita Lupaso, tarehe 19 Lupaso. Kuna mtu atakufa. Ngoma itakuwa dabi Yanga Yanga Simba. Ngoma itakuwa ni hatari kwa sababu pale tutawaona sasa, tutaona ubora wa Ateba, tuje tumpambanishe na mtu kama Chama pale mbele, tuone nani ambaye anaweza kuingiza magoli mengi. Lakini huku nyuma atakuwa Kamara kwenye goli, huku tutakuwa na Diarra kule, Kamara kule Diarra. Mambo ni hatari hayo. Tarehe 19 msikose, mimi nitakuwepo kwenye kikosi ya ushangiliaji wa Yanga. Ni mchambuzi lakini mimi na declare kwamba mimi bana naipenda Yanga. Karibuni sana hiki kipindi cha Spoti Mseto, tuko pamoja sana.